Choto wananiita hat. Nataka sasa nikumbushe watu, maana nimeona Wakenya wanasahau haraka kama ngiri. Na mimi wacha niwaambie, nataka niwaambie hivi, hii yenye wanasema sijui ati Ruto amesema ati yeye si mjinga ndo afuate wale watu wajampigia kura. Wacha niwaambie hii Kenya, na nataka niwarudishe nyuma kabisa. Raila Amolo Odinga akiwa bado hajakufa, akiwa ko hai, akienda AU, wakati Raila alishindwa kule AU, huyu mtu wa mlima alikuwa amefurahi sana, akijua Raila Odinga vile ameshindwa, atakuja na hasira, atakuja na ile tsunami na unge watu wa mlima mkono na wang'oe Ruto. Bado hivi majuzi majuzi, wakati Ruto alikuja akasema wale watu wa sufuria saa hii nimeshawazima, ikasemwa watu wa sufuria ni watu wa Nyanza, na mtu mwenye anaongea hiyo maneno ni mtu wa mlima tu. Ruto mwenyewe akakuwa na interview, Ruto akasema vizuri sana wale kitu yenye alikuwa anamaanisha kuwa ameteremsha mbolea, sasa watu wamerudi kwa mashamba. Saa hii tena ndio hii ingine wamesha frame ati ni watu wa Nyanza ndio Ruto anawaita wajinga. Wacha niwaambie Wakenya, kama mko mnadanganywa, mnadanganywa. Mwanasiasa anaweza ongea chochote kwa mdomo. Mwanasiasa ye anaweza ongea chochote. Kwa hivyo kama unataka kusema yani mtu wa mlima anajaribu kupanda ili ionekane ati Ruto anachukia watu wa Nyanza, ingekuwa Ruto anachukia watu wa Nyanza, ile uzuri yenye Ruto amefanyia Raila kama amekufa, sidhani kama angefanya. Sidhani hata Uhuru Kenyatta angekuwa ni yeye rais, angezika Raila hivyo. Siwadanganyi, tuache kudanganyana hapa. Mimi wacha niwaambie, na hakuna mahali Ruto akona ubaya na mtu wa Nyanza. Ingekuwa Ruto akona ubaya na mtu wa Nyanza, angewapatia Minister of Finance, angewapatia Energy. Mkikuyu tanzia Kenya ipate uhuru, si yeye ndo alikuwanga Minister of Finance. Mkikuyu akona uchungu, mtu wa mlima akona uchungu kuona Minister of Finance imepelekwa Nyanza, kuona hizi viti zenye zina pesa nyingi zimepelekwa kwingine. That's why unakuja unapata mtu wa mlima anataka make sure aone Ruto na mtu wa Nyanza hawaelewani na mtu wa Western, na hiyo ndo game inachezwa. Na mimi wacha niwaambie, Ruto mwenyewe alisema hajakunja shati, akikunja shati apande juu ya gari au kina Rigathi Gachagua atawafyeka kama jiko, atawapepeta kama jiko, ama atawafyeka kama nyasi kwa kiwanja, kwa sababu Ruto yeye amezaliwa na siasa. Na ndio unaona Ruto huwa anaongeanga kitu ili watu waanze kuongea. Wakati aliongea ati wale watu wa sufuria amewazima, si mliongea? Saa hii ndio yeye ameongea ingine, si mnaongea? Kwa hivyo Ruto anajua kuwashika akili, na atawashika akili hivi hivyo ndo atawashika akili juu anatafuta mtu wa mlima ajue anaongea nini. Ruto ndio yeye amekuwa hapa Central, si amekuwa huko eh? Na si amekuwa Nyeri kwa Gachagua, na Gachagua si ndio huyu anaropokea ropokea huku mbele, anasema ati amenyang'anywa serikali, mara anapigwa sasa, anavaa gunia iko na simiti kwa kichwa ili ati anaogopa mawe. Kwa hivyo acha niwaambie ile kitu, acha niwaambie Rigathi Gachagua yeye kisiasa hayuko, na Rigathi Gachagua vile ako hivi, yeye hayuko kwa interest ya mtu wa mlima, yuko kwa interest yake. Rigathi Gachagua akiwa deputy president alikuwa amezoea vitu za bure, alikuwa amezoea anapatiwa magari za bure, amezoea tenda za bure. Sasa hii Rigathi Gachagua ako na uchungu kuona hizi vitu zote ziko na Kindiki. That's why Rigathi Gachagua ana revenge. Rigathi Gachagua hakuna ati mahali ana revenge. That's why unaona Rigathi Gachagua akiona mmenyamaza anatafuta kitu anakuja nako. Juzi ndio hii amekuja mambo na shule, bado ni ukabila tu. Maana Rigathi Gachagua hataki huyu mtu anajiita huyu mtu anaitwa hapa Msomali, hamtaki. Na Rigathi Gachagua angekuwa president sahi, hata Wasomali wenye hapa Eastleigh angekuwa ashatuma wakora wao, angekuwa ashabeba kila kitu huko. Kwa sababu this man ye hana uongozi, ako na jealousy na ako na hatred na ni mtu hawezi lead Kenyans. Hawezi. Na mimi nakwambia Rigathi Gachagua, nikimaliza, mtoto wa ndugu yako mwenye ulimfunga miaka 30, enda umtoe ndani ndo tuone we ni kiongozi.
Hauwezi kuwa umechukua mtoto wa ndugu yako umemweka ndani anaozea jela, alafu unasema we ni mkombozi wa Wakikuyu. Si huyo ni Mkikuyu umemweka ndani, komboa huyo kwanza ndio uende ukomboe Wakikuyu wengine. Thank you.